وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Sawa. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi dhalika hudallah yahdi bihi man yasha'u wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Afaman yattaqi biwajhihi su'al adhabi yawmal qiyama wa qila lidhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Tutasoma aya hizo zinatutosha hizo, hatutakii tukae sana, na pia wakati wenyewe huu ushakuwa akili hazikubali maneno. Ndani ya maneno tuna maneno. Afaman sharaha Allahu sadrahu, hivi yule ambaye sharaha Allahu sadrahu, amekikunjua Mwenyezi Mungu kifua chake, lilislami, kikaukubali Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbihi, na akawa yuko katika nuru itokanayo na Bwana wake, ni sawasawa na mwenye moyo mgumu. Kuna jumla hapo haipo, inajulikana kwa sababu ya ijazi. Sawa, manake ingekuwa ya waziwazi angesema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih kaman kasa qalbuhu, sawa sawa, au kaman huwa qasin. Wewe utajua huko ukiwa na fani ya kibalagha na nahau kidogo utayaona. Sawa sawa. Afaman sharaha Allahu, hivi yule ambaye sharaha Allahu sadrahu, amekikunjua Mwenyezi Mungu kifua chake, lilislami, kikaukubali Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbihi, yeye akawa yuko katika nuri itokanayo na Bwana wake mlezi. Huyo ni sawasawa na yule ambaye moyo wake ni mgumu au kukubali Uislamu? Jawabu sio sawasawa. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekikundua kifua chake kikaupokea Uislamu akaishi katika nuru ya Mwenyezi Mungu, mtu huyu hafanani kabisa na mtu ambaye kifua chake bado hakijaonyeshwa Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kukunjuliwa vifua vyetu, tukubali Uislamu, tuishi juu ya nuru itokanayo na Mwenyezi Mungu.
Lazima Allahu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atukunjue nyoyo zetu. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo walil hidayah, ndiye anayetawalia nani aongoke, nani aongoke. Moja katika tabia njema na nzuri ni kulijua na kulikubali hilo kwamba ukimuona mtu kaongoka ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtakia kheri mtu yule akaongoka, na atamuongoza katika mambo ya dini. Sawa? Wote nyinyi mmekaa hapa pamoja na mie na wengineo huko, saizi wamefunga, wametamka la ilaha illa Allah, wakaswali alasiri. Wale Mwenyezi Mungu amevikunjua vifua vyao, wakaukubali Uislamu, wakawa wanaishi katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Uwe na tabia njema na huruma ya kuwasikitikia na kumuomba Mwenyezi Mungu awaongoze wale ambao hawapo kama wewe. Isiwe sasa kila unayemuona sio katika wewe ukaanza kumcheka, ukambwegeleza, ukamtenga, ukamkimbia, ukamwita majina sio. Galatia huyo, kafiri huyo, hafai huyo. Mkimbilie, mfate, muweke karibu. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyaje? Amuongoze. Tuna maswali yetu huwa tukaulizana mara kwa mara, bwana, nini hukumu ya mtu asiyoswali? Ukimsikia mtu anauliza hivyo, maana yake ndo anakwambia anataka achinjwe tena huyo asiyoswali. Nini hukumu ya mlevi? Maana yake ndo atengwe tena. Ukiulizwa nini hukumu ya asiyoswali, mwambie hukumu yake ni kumshika mkono uingie naye msikitini. Mshike mkono uingie naye msikitini. Bwana, hukumu yako wewe ni kuswali. Tumeelewa na Waislamu? Nini hukumu ya asiyofunga? Ni kumtongoza tongoza naye afunge kwa maneno mazuri tu, ndiyo nafasi yako. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billah. Ndio nafasi yako. Hata huko msikitini kuna watu wanakuja wanaswali, watukutu watukutu hawafaifai. Wewe kuwa mpole, muamrishe vizuri kwa njia laini, umkataze kwa njia nzuri, naye atakuwa kama wewe. Kuna kisa kila mwaka huwa nikakipiga. Mmoja katika wanachuoni wakubwa wa nchi hii, Sheikh Abul Hasan Sayyid Abdul Abul Hasan, alikuwa akifundisha darasa na wanafunzi wake kama hivi. Jirani ya eneo la darasa, wasiokuwa na hamu ya darasa wao wakafungua kikundi, wakawa wakifundishana nyimbo za taarabu na vyombo wanavyo, wanapiga piga muziki. Hivi kweli gita likipigwa hapa tutasikilizana sisi? Kwa mfano pigwe Kigoma hapa hapa, sauti hii itasikika. Wanafunzi wakakasirika, Sheikh, vipi watu hao, namna gani? Jazba tena. Na katika nyie wapo wenye jazba. Ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyojalia, kila mmoja na tabia zake, huyu laini kidogo, huyu mkali, yule mpole, mwingine hataki kabisa kuchezewa. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakili, kuna maelfu ya tabia katika maelfu ya miili, kila mmoja na tabia yake. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakili.
Yuhayyiruni minha tabaud wal qurbu fahadha dhamimun jazimun bidamama fahadha jamilun laisa fi husnihi aljazbu. Anasema huyu mwingine mzuri lakini havutii, mwingine mbaya anavutia. Maanake unachokipenda wewe mwenzio anakichukia, unachokichukia wewe mwenzio ndo analala humo humo. Basi watu wakakasirika, wengine haiwezekani. Shekhe kwa sababu yeye akiyajua haya, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami wa huwa ala nuri min rabbihi, anayajua haya. Alichokifanya akasema, sikilizeni wanangu, tufungeni darasa kwa muda, sote nasi tukajiunge katika kikundi kile cha kufundishana nyimbo za taarabu. Mfano mimi ndo nakwambieni hapa, Sheikh. Lakini hawa watu wenzetu wa kizamani sio kama sisi. Sheikh akisema pingwi. Ngoja ipite hiyo gari ya corona. Manzese akisikia hiyo tu unajua sasa corona hiyo mimi. Manzese. Wenzetu walikuwa na tofauti kubwa sana na sisi. Kule kila kitu zamani maneno mwenyewe ni nani? Shekhe. Anachosema shekhe hakuna anayepinga. Muda sina, ningekupeni visa kama 50 hivi. Watu wameambiwa na shekhe wao na wakakubali na mambo ya hatari. Wanajua kabisa huyu hawezi akawaongoza na akawaamrisha jambo baya. Unaona kama hilo. Anawaambia tufungeni darasa, mimi na nyie tukajiunge katika kikundi hicho hicho cha taarabu Said Abul Hasan Zanzibar. Haya, siku ya pili wakavamia, bwana sisi tuandikisheni, tumekuja kujiunga. Sheikh kaja, jamani, na sisi raha na nini. Na shekhe baada ya kukubaliwa siku ya kwanza akatunga nyimbo nzuri tu, lakini yenye maudhui ya kitauhidi, ikapigwa mziki. Basi baada ya muda akawaambia, mwaonaje sasa tufanyeni siku 6 tunafanya mazoezi ya nyimbo zetu, siku moja tusomeni. Mwaonaje? Kisha zoea. Wakasema hamna neno shekhe. Siku moja darasa, siku 6 mazoezi ya mziki. Basi darasa ikaanza na mziki unaendelea. Wenyewe kaambia shekhe, unaonaje tufanye siku 2 darasa? Na siku 2 jamani nyingi. Hapana shekhe, siku 2 tu. Zikafanywa 2 darasa, 5 mziki. Huko akajitokeza mwingine, shekhe, mimi naona tufanye siku 3. Maana haya mambo tunayopata katika darasa sio mchezo. Tufanyeni siku ngapi? Sawa, siku 3 darasa, 4 tarabu. Basi zimekwenda moja moja imeingia, moja moja imeingia mpaka ikabaki siku 6 darasa. Tumeelewana? Siku moja taarabu. Mwisho siku zote 7 darasa, taarabu, nothing. Waman yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Mwenye kupewa hikma amepewa khairi nyingi. Taratibu taratibu taratibu, darasa imemalizika, taarabu imekwisha. Watu wote sasa mpaka wale nao wakajikuta wako wapi? Darasani. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo na wewe ukimwona mtu aje hapa darasani, mwambie maneno mazuri, taratibu taratibu, naye atakuja. Sawa sawa. Kwa sababu hidayah mwenyewe ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna laula an hadana Allah. Mwenyezi Mungu ndo ametuongoza katika haya, na hatukuwa sisi ni wenye kuongoka lau sio yeye kutuongoza. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, hivi yule ambaye Amekikunjua Mwenyezi Mungu kifua chake kikaukubali Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbihi, yeye akawa yuko juu ya nuru itokanayo kwa Bwana wake mlezi. Huyo, ongezeni neno hilo, ni sawa na yule ambaye ana moyo mgumu haujakunjuliwa na Mwenyezi Mungu? Jawabu, hapana. Nini sheikh? Toa sauti. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali lilqasiyati qulubuhum, ni ya wale wenye nyoyo ngumu, min dhikrillah, zikaacha dhikri ya Mwenyezi Mungu. Ulaika, hao wewe, fi dhalalin mubinin, wapo katika upotevu wa wazi. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali ni itawapata wale ambao ni wenye nyoyo ngumu zikaacha dhikri ya Mwenyezi Mungu. Ulaika fi dhalalin mubin, hao wewe ndio wapo katika upotevu wa wazi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika dhakirina Allah, dhikrullah, dhikru, tunatakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Fadhkurullaha dhikran kathiran, fadhkurullaha dhikran kathiran. Haikuja kathiran mara nyingi kwenye Qur'ani isipokuwa upande wa dhikri. Fadhkurullaha dhikran kathiran, tajeni Mungu sana sana. Kumtaja Mwenyezi Mungu sana kunalainisha moyo. Mioyo yetu imekuwa migumu kwa sababu haina dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi na moyo upokee hilo. Tena dhikrullah ni katika kila unachokiona na kila unachokisikia na kila unachokifanya. Dhikrullah, taje Mwenyezi Mungu. Ukimuona mtu mkumbuke Mwenyezi Mungu. Kuna kisa maarufu mara kwa mara hukieleza. Wenzetu walifikia pahala katika dhikrullah katika hali ya juu sana. Aliwahi kupita mtu mmoja pahala akamkuta mtoto mdogo akilia, mtoto mchanga analia kwa kelele, naye akalia. Watu wakamshangaa. Mtu mzima badala ya kumbembeleza huyu mwana akaacha kulia, we naye unalia. Umeishiwa mipango kabisa ya kumnyamazisha huyu mtoto, eh? Akasema hapana, mimi hamnielewi tu. Kilio chake huyu mtoto kimenikumbusha kilio changu siku ya Kiyama. Nimemkumbuka Mwenyezi Mungu na kwamba iko siku sisi tutakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu tutakuja kulia. Ndio huyu anakulia na mimi nikaona nilie. Kilio kimenipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmenielewa? Wewe unaweza ukafikiria hapo. Mwingine kapita pahala akawakuta watu wakistarehe, hawana wasiwasi, wamechinja mbuzi wao ndafu, wamemchuna vizuri, wamempika kapendeza, wamemning'iniza namna hii, pembeni wana vinywaji vyao, kila mmoja anauma na kisu chake, anakwenda taratibu pale, anakata kinofu, anakaa katika kiti chake, anatandika, anakula. Watu wanastarehe, wanakula, kulu washrabu. Wal an'ama khalaqaha lakum, Mungu anasema na wanyama tumekuumbieni nyie hao muwale. Wal an'ama khalaqaha lakum, wanakula. Huyu bwana kufika pale kakita kilio, akaanza kulia lia kweli kweli, mpaka wengine akasema acha bwana, Unalia nini? Kwani umetuomba tukakunyima? Si utuambie kama unataka ule na wewe. Huna lugha ya kutuambia isipokuwa kilio. Akamwambia hapana, mimi sililii hivyo, sililii nyama, isipokuwa huyu kanikumbusha mbali, huyu nyama huyu kabanikwa, ameunguzwa baada ya kuwa amekufa. Sisi kuna hatari ya kuingia motoni tukiwa tuko hai. Ndio nalia mimi. Mmenielewa vizuri? Fadhkurullaha dhikran kathira. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq walam yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fakasat fatala alayhimul amadu fakasat qulubuhum. Allahu yaftahu alayhim. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Mwenyezi Mungu anasema hivi, haujafika wakati kwa waumini zikanyenyekea nyoyo zao lidhikrillah, kwa ajili ya dhikrullah, kwa ajili ya kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu na yale ambayo kwamba ameteremshiwa katika mambo ya kheri, na wala wasiwe kama wale ambao kwamba walikuwa kitabu kabla yao, fatala alaihimul amadu, muda ukawa mrefu, fakasat kulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Mmenielewa vizuri? Mungu anasema watu haujafika bado wewe mpaka leo una umri wa miaka 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, bado hujamnyenyekea Mwenyezi Mungu, hujakumbuka kitu. Mwenyezi Mungu atukinge na ghafla hiyo. Watu wapo katika ghafla kubwa ya dhikrullah. Kila mmoja amemsahau Mwenyezi Mungu, anafanya anavyoona yeye, mambo yake ni yeye, mipango yake ni yeye, hampi Mwenyezi Mungu nafasi hata kafisi, hata ndogo hivi. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kile kitendo chake cha kufunga sana mwezi wa Shaabani, wakeze wanamuuliza, hatuja kuonapo wewe ukifunga sana kuliko unavyofunga mwezi wa Shaabani, vipi ya Rasulullah? Akasema, dhalika shahrun yaghfulu nasu anhu, nafunga kwa sababu mwezi huu watu wameusahau sana. Dhikrullah, hii ni dhikrullah, watu wamejisahau, basi mimi nautumia mwezi huu. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yadhahaku mimman yadhkuru Allaha fi suqi, Mwenyezi Mungu anafurahi mpaka anacheka. Anachekeshwa na nini na afurahishwa na kitu gani? Kwa yule anayemtaja Mwenyezi Mungu sokoni. Wapi? Maanake watu wameingia sokoni, kila mmoja anahangaika na mambo yake, huyu mboga, huyu samaki, huyu mchicha, huyu mchele, huyu sijui miogo, huyu viazi, huyu anauza, huyu ananunua, yule anamtukania mwenziwe mama yake kwa sababu ya biashara, huyu anagombana na dalali. Lakini kuna mtu yuko pale sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha, ashughulishwi na mchicha wala bilinganya wala kitunguu. Yadhkurullaha fi suqi. Mungu anasema inna Allah, Mtume anasema inna Allah la yadhaku min hadha, Mwenyezi Mungu anamfurahia sana. Kwa nini? Kwa sababu ule ni wakati, yani makani ghafla. Na wewe chukua nafasi kama hiyo katikati ya jambo, watu wanashughulishwa na jambo, wewe mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Umenielewa vizuri? Mtu mmoja alikutwa katika magharibi na isha, yeye akishamaliza kuswali atoke na tasbihi yake, japokuwa watu tasbihi hawataki, sio akina nani. Kuna watu ambao kushika tasbihi tena ndio shakufa kafiri. Wewe umezidi tena, unaugawa ukafiri namna hii, tupe hela basi hivyo hivyo kama unavyogawa ukafiri. Mambo mengine yanasikia uchungu kidogo. Mtu kamaliza kuswali magharibi, akainuka akaswali rakaa zake mbili, akakaa chini akawakilisa. Sasa vipi wewe?
Akasema dhaka waqtul ghafla, dhaka waqtul ghafla, kwa sababu huu ndio wakati wa kughafilika. Watu wengi wanaghafilika na mambo yao, wanashughulishwa. Kwa hiyo mimi natumia nafasi hii, Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Na wewe tafuta waqtul ghafla wa makanul ghafla, fadhkurullaha dhikran kathira, mtaje sana Mwenyezi Mungu hapo. Mungu anapenda sana. Mmenielewa vizuri eh? Haya, tumtajeni sana Mwenyezi Mungu. Kuna wenzetu walimtaja Mwenyezi Mungu mpaka wakawa na maneno wakiyasema wewe huyaelewi. Wanasema maneno unaweza maneno gani haya? Neno kumbe ni dhikri. Wewe usipate tabu nini wewe nini usipate tabu wewe. Ndio anamtaja Mungu yule. Anakoa kowi.
Wewe ndio unaona
Kwa mipango yako wewe ndio anakoa. Kwani kila maneno ni yako? Nilisema pahala juzi, tatizo letu sisi kila maneno mtu anataka yawe yake, ayaelewe. Wewe unaweza kuelewa Kichina? Mbona upigi kelele? Ukimsikia Mchina anavyo yako, mbona ulalamiki? Sio kila maneno ni yako.
rangi sio chake.
Huyu Mursali na kicharuka na kirangi chake hapa wenyewe utakimbia. Maana hakuna lugha yenye ree nyingi kama kirangi. Ree tele. Siku moja wakati niko Misri na rafiki yangu mmoja, tulienda pahala kufanya shopping. Tunaongea Kiswahili tu dukani. Misri mmoja akasema, ya jamaa, kallamu al-arabia. Mimi nikamgeukia. Nikamwambia wewe nini kwa Kiarabu zake? Mimi nikiongea Kiarabu wewe usikie. Ana ya wallahi uelewe Kiarabu. Sema niseme Kimisri na mimi Kimisri sijui. Ammi ile zayak. Da baula ke ya am tafadhal ba. Mimi sijui kitu, najua Kiarabu. Kwa hiyo acha tuzungumze lugha yetu. Unajua sana. Wallahi lughatukum lughatu tuyur. Sasa lugha yenu yenyewe lugha ya, na mimi nikamgeukia, wa lughatukum lughatul abqar, lugha yenu yenyewe lugha ya ng'ombe. Basi ugomvi ukawa mkubwa sana, lakini akaenda. Kwa nini kajiingiza katika lisilomhusu? Man waqa'a au dakhala nafsahu fi ma la ya'nihi laqiya ma la yardhihi. Mwenye kuingiza nafsi yake katika kisichomuhusu atakumbana na yasiyomridhi. Kwa hiyo ukiona jambo hili alikuhusu, kaa kimya, waachie wenyewe wafanye. Kwa hiyo wale wanaomdhukuru Mungu mpaka tumeelewana vizuri? Basi mtajeni Mungu hata kwa lugha zenu. Mwenyezi Mungu anatabu bwana. A'lamu anni lastu adhkuruhu fa kaifa adhkuruhu wa anni lastu ansahu. Sallu ala nabi. Anasema wallahu a'lamu anni lastu adhkuruhu, Mungu mwenyewe anajua kama mimi simdhukuru. Watu wakashtuka. Fa kaifa adhkuruhu wa anni lastu ansahu, vipi ni mdhukuru wakati mimi sijamsahau? Siku zote anayekumbukwa ni mtu ambaye alipatikana fatra alisahauliwa. Kuna watu hawakuwahi kumsahau Mwenyezi Mungu walau lahzatan, hata dakika hii moja, masaa yote yuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio waliowaona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra wal Mi'raj. Alimuona mtu yuko katikati ya fadhaa ya dunia na mbingu akitembea katika mwendo hata malaika hawaupati. Akamuuliza Jibril alayhi salam, huu ni mfano gani? Akasema hadha rajulun min ummati, huyu ni mtu katika watu wako. Huyu alikuwa na mambo matatu, alikuwa na mambo matatu ndio akapata daraja hili. Jambo la kwanza, lam yastasibba liwalidayhi, lam yastasibba liwalidayhi, hakuwahi kuwatukanisha wazazi wake. Umeona sini hiyo, sini ya talabu hiyo, lam yastasibba lisini listifaali jamaani litalabin sayruratin wijdani. Sallu ala nabi. Lam yastasibba, Mtume alikuwa fasaha.
Yani hakuwahi kusababisha wazazi wake wakatukanwa kwa sababu yake yeye. Unajua maana yake? Haikufikia hapo hata siku moja watu wakajiuliza kuhusiana na yeye, mtoto wa nani huyu? Yani kafanya jambo la kituko, jamii ikamshangaa, kwani huyu mtoto wa nani? Haijawahi kutokea hiyo. Mnanitizama au mnaniona? Mnaniona vizuri? Sisi kila siku tunawatukanisha wazazi wetu kwa vituko tuvifanyavyo mitaani. Watu wana watoto jamaa. Wewe mwenyewe unaona umesifiwa, kumbe katukanwa babako na mamako na shehe wako pale. Kwani mtoto wa nani? Mbaya ile. Na watu wanajiuliza, wewe mtoto wa nani? Na wewe unacheka cheka. Wewe huwezi kupata daraja ya juu. Mwenyezi Mungu atukinge na hiyo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, huyu lam yastasiba liwali, hakuwahi kuwatukanisha wazee wake. Jambo la pili, wakana lisanuhu ratban li dhikrillah, na ulikuwa ulimi wake ni mbichi mlaini mteke mteke, li dhikrillah, kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kila wakati. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Akiacha la ilaha illa Allah anakumbana na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam, akiacha hiyo qala rasulullah sallallahu alayhi, akitoka hapo astaghfirullah, akitoka hapo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jamaa, qala Allah ta'ala. Yani ulimi wake hupati mambo ya ovyo ovyo. Kana lisanuhu ratban li dhikrillah, ulimi wake ulikuwa mbichi kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo la ngapi? La pili. Wala tatu, wa kana qalbuhu mu'allaqan bil masajidi, bil masajidi. Kana qalbuhu, ulikuwa moyo wake mu'allaqan bil masajidi, umefungamana na misikiti. Sio kwamba alikuwa atoki msikitini, la kalla. Ilikuwa yeye wakati wote moyo wake na jazba yake na mapenzi yake anawaza misikiti. Huyu msikitini kwangu kukoje pale? Hivi hauvuji msikiti? Msikiti una maji? Madirisha yakoje? Angojei Mursalina aseme tunataka rangi. Kana lisanuhu ratban, siku zote anataka amani ya misikiti. Imamu wake msikitini anakula nini? Anakaa wapi? Anavaa nini? Hambuguzi. Leo nimepokea kesi tatu za maimamu kufukuzwa misikitini. Kamati inamfukuza imamu. Misikiti tunayoishi sisi ni balaa, tuombeeni Mungu. Misikiti ya zamani imamu alikuwa na uwezo kumwambia mtu wewe usiswali hapa. Lakini sasa hivi imamu wapi apate kauli hiyo? Maamuma mmoja ambaye bwana hatukutaki. Mmoja kilimkuta kituko imamu wangu Mursalina hapa. Kuna mtu mmoja alipata uchizi mpya. Unajua uchizi mpya? Uchizi bikra ule. Ndio kwanza uchizi ule unakuwa 50-50, hujulikani mwehu au chepe. Unajua kuna chepe na mwehu. Kwa unakuwa 50-50. Kagera huko kwa kina huyu alipata wazimu mpya, ikawa anakimbia ovyo, mpya maskini. Lakini kachomekea yule mtu na shati lake blue bahari na suruali yake dark blue. Mzuri, ukimwona mustarifu ala annahu majnunun, huwezi kujua kama huyu mwehu. Ndugu zake wanamfukuza sasa. Kwa bahati nzuri kaja taratibu taratibu kaingia msikitini. Msikiti huu huu ushajengwa. Imam Mursalina anaswalisha alasiri. Swala alasiri. Mwenye imamu anaswalisha huko. Chizi yule kaja tap akaunga naye swafu. Ndugu zake wakaja, hawakuwa wanajua fiqhi, ilikuwa inatakiwa wafanyaje ba? Wamkamate pale pale. Na wao nao eti wakaunga wanaswali, wametawadha saa ngapi? Kuna vituko, msicheke. Fiqhi inataka yule afanyaje? Sababu kishatulia, tia kamba, tia kwenye gari uende naye. Nao wavuona ngoma imeingia msikitini, wakasema alhamdulillah, Allahu akbar. Aina tawadhau, wametawadha lini hao?
Wakaswali. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, ile rakaa walounga ilikuwa ya mwisho. Wale walikuwa maamum masbuk. Mmeelewa vizuri eh? Imamu kukaa chini, tahiyatu. Tahiyatu, salamu. Salamu inatakiwaje? Wale waliokuja mwisho wasimame, wale wamesimama chizi katoa salamu. Umeona? Hapa hapa hiyo sio habari ya kufikirika. Mimi nimo humu humu. Mimi niko kule. Sasa sikiliza kilichotokea. Kutoka pale yule mwendawazimu yule anakuja huku kwa Imamu Mursalina, kapita hapo. Nyie hivyo huyo alioswalisha imamu hasa huyo? Anauliza mwehu, imamu huyo mnamwamini huyo imamu yuko sawa sawa huyo? Wale sasa nduguze wakaona oho, ishakuwa balaa, wamekata swala, wanamzuia tule, wanamzuia ili asifanye fujo, kwa sababu wanajua wao nini, ndugu yao ni chizi mwehu. Maamuma wote hapa waliokuwepo hapa wanawakataza, wanawapiga wale, mwacheni aseme, mwacheni aseme, mwacheni atupe siri zake Mursalina. Ndio mlivyo maamuma wa sasa. Maamuma sasa mna tabu. Mwacheni, mwacheni. Mmoja alipigwa ngumi kabisa, jamaa ndugu yetu kichaa, kichaa gani kaswali mtu kapendeza huyu. Mpaka nikatokea mimi nikalisawazisha ile jambo na nini, alhamdulillah. Hatari sana. Sasa yule alioonwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa na mambo mangapi? Matatu. La kwanza lam yastasiba liwalidayhi, wala pili wakana lisanuhu ratban lidhikrillah, na la tatu wakana kalbuhu muallaqan bil masajid, moyo wake ulikuwa umefungamana na nini? Na misikiti. Kitu kama kile alikuwa angeona ni aibu, kitu kama kile angeona sasa msikiti unatetereka, kitu kama namna hiyo. Yaani mtu akiingia msikitini anajua ameingia wapi, heshima yake inakuwa zaidi. Na hata akiondoka akiwa nyumbani akili yake ni msikiti anaoswali na misikiti mingine yoyote. Sio mbinu za ngumi na magomvi misikitini. Maendeleo anataka yaanzie msikitini, mipango mizuri ianzie msikitini, fawaid na natija zipatikane msikitini. Yule ndo akapata daraja ile. Mwenyezi Mungu na pia tuzindue. Sawa sawa. Fadhkurullaha dhikran kathira. Haya, ulaika fi dhalalin mubin, wale ambao kwamba nyoyo zao zimekuwa ngumu, min dhikrillah, wao wapo katika upotevu wa wazi. Allahu, Mwenyezi Mungu, nazzala na nazzala, kuna anzala na nazzala. Allahu nazzala, Mwenyezi Mungu ameiteremsha kidogo kidogo. Kiarabu hicho eh? Nazzala, ameiteremsha kidogo kidogo. Kuna anzala, kuiteremsha yote kwa mpigo. Nazzala ni shay'an baada shay'in, kama umesoma herufi japo ndogo, sawa. Fi'lun thulathiyun idha yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu fal ainu in tuftah bimadhin faksiri au dhamma aftah laha fil ghabiri wa in tudhamma fadhmumanha fihi au tankasir faftah wa kasran ihi. Wapo hawa ndugu zangu na kwa nao. Yaani uzuri wa lugha ya Kiarabu kwa mbele tutaona ni lugha tamu hatari. Muona mipango ilivyo. Allahu nazzala, kuna Allahu anzala, vitu viwili tofauti. Allahu nazzala ala annahu nazzala shay'an ba'da shay, yani ameiteremsha Qur'ani kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Ndio anasema Allahu nazzala, Mwenyezi Mungu ameiteremsha kidogo kidogo. Ahsana alhadithi, hadithi iliyokuwa nzuri zaidi, kitaban, hali ya kuwa ni kitabu, Mutashabihan, chenye kufanana, mathania, chenye kurudiwa rudiwa, takshairu minhu, zinasisimka kwa kukisikia kitabu hicho, juludul ladhina, ngozi za wale ambao yakhshawna rabbahum, siku zote wanamhofu Mola wao. Thumma talinu, kisha zinalainika juluduhum, hizo ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, kuelekea katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Tumeelewana eh? Dhalika hudallah, huo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu, yahdi bihi man yashau, anamuongoa kwao amtakaye. Wa man yudhlilillah, na yule ambaye anampotezaye Mwenyezi Mungu, fama lahu min hadin, hana yeye wa kumuongoza. Mwenyezi Mungu asiele katika hao. Hapa Mwenyezi Mungu anatoa habari nzuri tamu, na anataka tujijue, anataka tujijue, na wewe jijue hapa. Kwanza anatufahamisha kwamba Qur'ani imeshuka kidogo kidogo. Qur'ani imeshuka, Qur'ani ina miteremko hii miwili. Kuna ule mteremko uliotajwa katika Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Muona, lam yakul inna nazzalnahu fi lailatul qadr, la la la, akasema inna, manake iliteremshwa kwa jumla moja katika usiku wa cheo, kutoka Baitul Ma'muri ikaja katika samai dunia, ilikuja yote Qur'ani complete kutoka Lauhul Mahfuz, kutoka kwenye Lauhul. Mwenyezi Mungu ana ubao unaitwa Lauhul Mahfuz, ubao wenye kuhifadhiwa. Hapo ndo kuna habari zote mwenyewe ameziandika pale. Hiyo nun wal qalam wa ma yasturun, kalamu yake imeandika hapo, mpaka hiyo kofia uliovaa leo, hiyo barakoa yako ya kitenge, si unayo barakoa hiyo? Yule kule nani kaja na barakoa ya rangi ya Yanga ile ya wauzi Simba, yote yameandikwa yale. Kaba kaja na barakoa ya rangi ya Yanga ile ya wauzi Simba. Mwenyezi Mungu aitengeneze somo yake. Maana Simba akiuzika yana hatari, hata kama ya CCM akiwaudhika hapo pia balaa. Kwa hiyo Qur'ani yote ilikuwepo katika Lauhul Mahfuz, kisha Mwenyezi Mungu katika usiku wa cheo akaiteremsha yote kwa mkupuo mmoja katika ikaja Baitul Maamur katika samai dunia. Umeelewa vizuri? Ule mteremsho wa kwanza. Kisha kutoka hapo sasa ndio nazala tanzilan, taratibu taratibu kwa muda wa miaka 23. Kwa nini? Ili linuthabbita bihi fuadaka, ili apate kuvithibitisha vifua vyake. Maanake ingekuja yote kwa mpigo tusingeweza. Kwa hiyo hata kusoma huku inatakiwa usome kidogo kidogo, hata kusema uongee na watu maneno machache machache, sio unasema tu unasema la mwanzo mpaka watu wanalisahau. Uwe na maneno taratibu. Lamma kana qasdul mukhbiri bi khabarihi ifadata as-sami'i fayambaghi an yaktasira min al-kalami hadharan min al-laghwi. Lamma kana qasdul mukhbiri bi khabarihi ifadata as-sami'i, kama umekusudia kuwafundisha watu wewe wapate faida, basi lete maneno machache taratibu, kama hivi, kama unaongea, sio tena unafoka unatoa macho. Kuna wengine akishika spika kama hivi mate yake wote mnaondoka na corona. Hapana, taratibu, ongea nao taratibu kidogo kidogo, huku unaulizana nao, ndio nazala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuhakikishia kwamba ameiteremsha Qur'ani hivyo. Kichwa kama hiki changu mimi ingekuwa Qur'ani imekuja kwa mkupuo ningeelewa. Na mimi nimesoma kidogo kidogo, nimesoma kwanza miaka ipatayo 5 mpaka 6 kwa babangu, nikaenda Lamu nikasoma miaka ipatayo vile vile 4, nikatoka nikaja kwa Sheikh Muhammad Ayubu nikakaa miaka 13, si kidogo kidogo hiyo.
Na tangu nimetoka kule nimekuja hapa naendelea kusoma kidogo kidogo, kila ninayemjua kanizidi namfuata na nisomesha kidogo kidogo. Wa qul rabbi zidni ilman warzuqni. Bahati mbaya wataalamu na mashekhe na wakubwa wa kisasa wanataka wawasomeshe watu siku moja. Yeye ameyasoma yale miaka 17 huko Madina, huko Sudani, huko Tanga, huko kwao Kigoma. Akija hapa anataka yale ambayo yeye ameyasoma kwa miaka 17 wenzake wayajue siku moja tu. We vipi? Hauko sawa wewe. Wasomeshe kidogo kidogo hawa. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa mtume ndani ya miaka 23, kidogo kidogo. Siku moja Saidina Umar akamwambia, vipi bwana, alasna ala alhaq, kwani hatuko katika haki? Kwa nini? Mbona? Akamwambia, subiri, utafika wakati Umar wewe mwenyewe utatulia, na anaweza akaondoka mtu hapa mpaka Sanaa, la yakhafu illa Allah. Yuko siku itafika. Taratibu, fundisha watu taratibu, hasa watoto hao wa kisasa na watu wa sasa, dunia zao vichwa vyao tofauti. Khairul quruni qarni, bora ya karne, Mtume anasema ni hizi karne zangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha itakayofuata. Thumma alladhina yalunahum, kisha itakayofuata. Ametaja karne tatu tu ndo khairul quruni. Wataalamu wanaita alqurunu thalatha almufaddala, karne tatu tukufu. Baada ya hapo ndo mbengele mbengele tena. Huu mwaka wangapi sasa hivi? 1441, miaka 1400 na toa miaka 300 iliyobaki yote vita. Sasa huku unataka wasomeshe watu siku moja waelewe? Umeshakasirika kabisa kama watu wote makafiri, unagawa tu kafiri. Kama kajisemea shekhe wangu Sheikh Said Muhammad al-Baidhi anasema zamani watu walikuwa wakiwafanya watu wanawakusanya kuwatia misikitini, sisi tunawatoa watu misikitini. We kafiri, we nani, we nani? Soma kidogo kidogo, na wewe somesha watu. Ndio Allahu nazzala, tunapata somo hilo hapo. Hata wewe ukitaka kumfundisha mtu mfundishe kidogo kidogo, na wewe unaotaka kwenda kusoma kwa shekhe kubali usomeshwe kidogo dogo, usianze vita. Mimi nakaa tu hapa, mimi nakaa kwa ninavyokuona akili yako nikufundishe kidogo dogo, nikufanyie mitihani taratibu taratibu, tunaelewana. Umeelewa mwenye? Mimi nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja, siku ya kwanza sikuja kusoma, anataka kusoma kwangu. Sasa bwana, mimi naitwa Sheikh Said. Nikamwambia yaani siku alotaka kuja kusoma kwangu jina lake ananitajia, bwana mimi naitwa Sheikh Said, nimekuja nataka kusoma. Nikamwambia baba, sallu ala nabi, mimi siwezi kuwasomesha mashekhe. Sheikh Saidi. Tukagombana we, lakini akanishinda, lazima asome. Na kwa bahati nzuri wakati navutana naye mamangu mzazi alikuwa anasikiliza ule ugomvi, akaniita, Walidie, uwe basi na subira. Wakati huyo shekhe kazoea tu kujiita shekhe, lakini sio shekhe kweli ninavyomuona huyo. Mamangu ananiambia. Na mimi mamangu nampenda kweli mama, pale ushekhe hakuna pale, mkubalie bwana upate fadhila zako. Haya, ikaniingia tabu kwa sababu mama kesha sema. Nikaambia tuanze kusoma kesho. We bwana we, siku ya tatu kaja na mitabu 50 yote anataka kusoma. Nikamwambia hii bwana siwezi. Shekhe wewe, yani ana hamu hiki anakitaka hiki anakitaka. Hapana, haitakiwi hivyo. Taratibu. Hata kuniadhibu tena. Sawa sawa. Ndio Allahu nazzala. Tuko pamoja? Nimetulia hapo ili upate faida. Hata watoto wako nyumbani tumia Allahu nazzala. Leo mfundishe hiki, chukua muda mfundishe hiki. Tena tizama ukubwa na nguvu ya akili yake. Umirna an nukallima an-nasa biqadri uqulihim. Mtume anasema tumeamrishwa kuongea na watu kwa kiasi cha akili zao. Kuna baadhi ya mambo sisi tunazungumza akili za watu ziko chini mpaka inapatikana fitna. Baada ya kuelewa wanafyatuka watu kwa sababu umeenda juu sana. Kweli eh? Kuna mtu mwingine akishika spika anakwenda juu sana, watu wanatoa macho mpaka anapata upofu, na akitoka pale anaelewa vingine.
Hapana, taratibu. Tena unatizama akili yake, huyu sasa kachoka, unaacha. Umeelewa? Ndio lini inaitwa fabima rahmatin minallahi linta lahum. Mwenyezi Mungu anamtaja mtume, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik. Fabima rahmatin min Allah, kwa sababu be sababia hiyo, umeelewa? Fabi ma hiyo be sababia, fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehema ya itokanayo na Mwenyezi Mungu. Wakina mama ashantunza tena pesa hiyo au swali lete mama. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, umekuwa sharti uwe laini mbele za watu, uwe una lini, sawa? Yani unapokea watu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlika, lau ungekuwa msusuwavu wa moyo ngangai, lamfaddu min hawlika, hakika watu wangekukimbia. Kwa hiyo usitake kukimbiwa. Mwaka jana nilisema hapa, kuna baadhi ya mashehe kazi yao kwa namna alivyo na ufanyaji wake na usemaji wake watu wanakimbia. Akishatokea baada ya watu kusema alhamdulillah, wafurahi, radhina bil amini, amekuja huyu, watu wanaanza kusema oho, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe umeingia sasa, astaghfirullah alazim, a'udhu billahi minash shaitani. Shekhe huyo, watu wanaanza kukupigia a'udhu, maana matusi unaanza kuyafukua pale, sio mchezo. Nikaleta kile kisa, bora nikirudie tumalize darasa, kesho tutaanzia hapo. Wakati umekwenda. Kuna kijana mmoja alikwenda kusoma pahala akarudi na ilmu nyingi sana, na bahati nzuri alipokwenda kusoma alipelekwa na wanakijiji ili akasome aje kuwasaidia watu nyumbani kwao. Kama ninavyosema kila siku, ilmu ni msaada kwa yule aliyokuwa nayo na asiyokuwa nayo. Ilmu imsaidie mwenye nayo na yule asiyokuwa nayo. Ndio elimu, ni msaada, sio fimbo. Basi huyu mtoto, Allahu akbar, akaanza kuwasumbua watu, akaanza anawaonyesha ilmu. Akiingia hapo msikitini katika mihrabu, akianza kuswalisha, siku ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kuanzia hapo arrahmanir rahim, nyinyi ndio mmezoea hivyo, malika yaumiddin. Baada ya maliki kanasibisha zile, anakusudia ani kinahau. Wazee kimya. Siku ya pili, hamdan lillahi rabbil alamin, baada alhamdu kaja na hamdan lillahi rabbil alamin arrahmanu arrahimu, manake kakusudia habari za mubtada, huwa arrahmanu huwa arrahimu. Watu kimya. Siku ya tatu ndio ilikuwa kasi, nasoma kawaida tu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alipiga rasa arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hapo sasa akawachanganya watu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mpaka akamaliza ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu amin. Lakini watu wamuulizi, yule akakasirika, alipokuwa mjinga akasimama katika ukuta kama hivi, nyie wazee vipi, mbona mniulizi? Mimi ninaleta vitu mutanawi'an mukhtalifan mathani, hamniulizi, hamjui qiraati nyie. Wazee kimya, hawasemi chochote. Hamjui kama ilmu ni bahari? Hapa sasa mzee mmoja akasema tunajua kama ilmu ni bahari, ndio maana tunakuacha unazama. Tunajua.
Sisi hatuna wasiwasi, waache uzame, tunajua.
Wacha uzame sasa.
Usiwafanye hivyo watu, hata kama una vitu vingi sana, waache wasome wenyewe taratibu kidogo kidogo. Mimi nishawahi kuambia, niliwahi kusafiri na mmoja katika mashehe zangu, tumeenda pahala, ndo kwanza nasoma wakati ule fiqh yangu Durarul Bahia, Durarul Bahia ndo fiqh yangu, sina kitabu kingine mbele, mdogo. Nikamkuta mmoja katika wazee anatawadha, yani anachukua maji akisha nini, mimi nikakaa nikamtizama yule mzee, kwa sababu udhu niliosoma mimi katika Durarul Bahia sio huo. Kule katika Durarul Bahia nimeambiwa wa an yamurra alma'u ala alwudhi, maji yapite katika kiungo, sawa, yapite. Alafu miongoni mwa sunna za udhu wadalku, na kujisigua. Mbona vyote huyu mzee hana? Nikawa namtizama ndani ya moyo nasema, ah, babu hajui kutawadha. Si ndio tunavyokuwa? Mtu ukiwa na baleghe ya ilmu, ilmu yangu ndio kwanza imebaleghe baleghe pale. Mzee akanitizama akanambia, soma mwanangu, soma. Alinikata kimeo. Soma baba, soma. Kumtia neno, mimi nikashika njia huyo, nikaondoka zangu. Hata shekhe wangu sikumuuliza. Baada ya miaka ipatayo 10 na kitu, kama sio 17 16, ndio nimekuja kuuona udhu ule upo. Upo. Lakini pale nilipewa neno moja tu, baba soma. Usio kila unayemuona anafanya anakosea, basi kwa sababu mipango yako hakuna, na wewe ndio unasema kakosea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe taufiki, atuafikishe tupande mambo ya kheri, tusome, tupendane na atuue katika kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fihi ma lil kufri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahdharu alkhairi wa nusfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa ajirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla.